Uturuki imepigwa na tetemeko kubwa la ardhi alfajiri ya leo. Shambulizi dhidi ya helikopta ya Umoja Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeua mwanajeshi mmoja wa umoja huo na kumjeruhi mwingine. Na waziri wa ulinzi wa Ukraine atarajiwa kuondolewa kutokana na tuhuma za ufisadi jeshini. Habari kamili. Ankara. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.8 katika kipimo cha Richter limetikisa eneo la katikati mwa Uturuki alfajiri hii na kufuatiwa na tetemeko jingine kubwa dakika 10 baadaye. Bado hakuna taarifa za vifo wala uharibifu vilivyotokea. Kitovu cha tetemeko hilo kilikuwa umbali wa kilomita 33 kutoka mji wa Gaziantep ambao ni makao makuu ya mkoa. Taarifa za shirika la Marekani la uchunguzi wa kijiolojia imesema chanzo cha tetemeko hilo lilikuwa katika kina cha kilomita 18 chini ya ardhi. Kiev. Mapigano makali yameendelea katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine kutokana na ongezeko la shinikizo la Urusi kuelekea maadhimisho ya mwaka mmoja tangu uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hali ni ngumu sana katika eneo hilo na kuongeza kuwa bila kujali ukubwa wa changamoto, Ukraine itahimili shinikizo hilo kwa sababu haina chaguo jingine. Amesema shinikizo la Urusi lilikuwa na azma ya kufidia kipigo ilichopewa na Ukraine mwaka uliopita na kwamba ilikuwa ikitumia mbinu nyingi zikiwemo za usambazaji wa taarifa. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov anatarajiwa kuondolewa katika wadhifa huo kutokana na tuhuma za ufisadi jeshini, na nafasi yake itachukuliwa na mkuu wa ujasusi wa kijeshi Kyrylo Budanov. Hayo ni kwa mujibu wa mbunge mmoja mwenye ushawishi mkubwa.